Kero yangu ni kuhusu nauli kutoka Buselesele kwenda Mganza. Kilio hicho tumelia sana toka mafuta yalipoanza kupanda mafuta. Tulihitaji LATRA ili tuje tusaidiwe, na kweli ulikuja LATRA ukasema hatuwezi kupandisha nauli kiholela holela. Tulikuwa tunaumia wakati upande tunanunua mafuta lita moja shilingi 3,000 na kitu. Sasa tuna hoja moja ya kuweza kuongea kuhusu nauli zetu, ndio kero zaidi kwamba hazipandi kwa sababu
Kwa sababu toka nauli zipande, watu wa LATRA wamekuwa wakija stendi wakitupiga faini kwamba hii nauli mnaandika kubwa. Wakati huo huo na wao hawaji na chati kutuonyesha kwamba nauli iliyowekwa ya serikali ni hii hapa. Sasa hilo limekuwa ni tatizo kubwa.
Kero ya nauli kwa maana kwamba hawa wasafirishaji wana malalamiko kwamba nauli ambazo wao wanaambiwa na mamlaka ya usafirishaji kwa maana ya LATRA ili waweze kuwatoza hao abiria kwamba nauli zao ni ndogo. Kupitia kikao hiki tumepata mwafaka kwamba tumemwelekeza afisa wa LATRA ndani ya siku 2 aweze kuwasiliana na mamlaka za juu ili ikiwezekana basi waweze kuja na nauli rafiki kwa mazingira ya mkoa wa Geita.
Changamoto kubwa kabisa ilijitokeza walionayo ni hususan kuhusu swala zima la nauli mpya zilizotangazwa na mamlaka. Malalamiko yao makubwa kabisa kwamba nauli hizi hazikizi mahitaji ya kwao kulingana na mkoa huu wa Geita. Tumechukua changamoto hiyo, wametoa sababu kaza kwa kaza, tukashauriana nao, tukakubaliana. Mpaka sasa tunaondoka kwenye kikao hichi, nauli ziendelee kutumika zile zile zilizopangwa na mamlaka mpaka hapo tutapokutana tena kutoa ufafanuzi zaidi pindi pale changamoto yao itakapopata majibu zaidi, ambapo tumekubaliana tutakutana tena, lakini kwa sasa wao waandae utaratibu wa kuwasilisha hayo changamoto zao kwa maandishi, wakileta then tuzifanyie kazi na kuwapa mrejesho wa majibu yao katika hilo.